Hivi wewe kaka unataka kazi kweli unafanya masiara?
Dada, yani mpaka nimekuja hapa ina maana nahitaji kazi. Alafu isitoshe na taaluma na hii kazi pia na uzoefu nao.
Haijalishi una taaluma kiasi gani, una vyeti, una nini. Yaani hapa cha msingi, kwenda katafute hiyo hela. Yaani hapa ni hela tu, hamna kitu kingine. Na ukija hapa una hela, mimi sina cha kukusaidia. Cha msingi wewe katafute hiyo hela, uje nayo hapa. Utapata kazi.
Dada, hamna hata namna kunisaidia kidogo.
Sasa mimi nitakusaidia nini? Maana hela sio yangu. Hela naipeleka kwa bosi. Wengine wote wamepitia njia hiyo. Mimi mwenyewe nimepita huko huko na kushangaa wewe. Kitu kidogo nalalamika. Kwani hujawahi kuomba kazi? Changamkia fursa hiyo wewe. Kazi ipo.
Babangu, hili swala uliloleta mimi naliona swala jipya sana, aliingia akilini kwangu kabisa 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 kabisa.
Sasa baba, kwani kuna ugumu gani? Kwani tukiuza kuanzia hapa kwenye mwembe hapa mpaka hadi pale hivi mwisho ule mnazi, ni kipande kidogo tu baba, walau nikapata pesa. Mimi nikaonge nipate kazi.
Wewe Zuberi, unasemaje tuuze tena ili eneo? Mwanangu, hiyo soma yako hapaka hapo ulipofikia ni bidii zetu. Tumejibana wazazi wako, tumejitahidi ili mradi mtoto wetu ufike mahala wewe mwenyewe unapopataka mwenyewe na masomo yako. Leo tena unatuambia tuuze. Hiyo mbinu tulishaifanya zamani, tumeuza, tumebaki na hichi kieneo tu. Kote huku kulikuwa kwetu tumeuza kwa kufurahisha mwanetu. Kumbe ile yote mume wangu bure.
Mama, kule ofisini wenyewe wanachotaka ni pesa. Sawa, nafasi zipo. Kwa hiyo hata yule sekretari kaniambia ni asinione kabisa bila pesa. Sasa wewe unafikiria mimi napenda niendelee kukaa hapa hapa shambani kweli?
Ina maana kwamba sisi tumekutoa hapa tukakupa hii taaluma ambayo umekwenda kusomea huko. Tumekutoa hapa tukakupeleka nani huko chuoni huko ukasoma huko, eh? Na vyeti ukapewa. Yaani vile vyeti havina maana. Kwa hiyo wewe tungekuacha hapa hapa ukakaa hapa, eh? Tungepata pesa tukakupa ukaenda huko ungepata kazi, au sio?
Baba, hilo sio la kuuliza. Kule hawaangalii sijui una cheti kizuri, sijui una uzoefu kiasi gani, hakuna. Yaani kule wanaangalia pesa, unatanguliza pesa unapata kazi, hauna pesa hauna kazi. Sasa wewe unafurahia tu mimi ninavyokaa hapa kijijini tunaendelea kulima, eh?
Basi mimi nitalifanyia kazi.
Basi baba jitahidi bana. Sasa kila siku tunakaa tu kijijini tunalima wakati kazi zipo bana. Mimi pia nachoka.
Umesema utalifanyia kazi?
Nitalifanyia kazi.
Karibu.
Asante za hapa.
Salama. Wow. Umekamilisha lakini.
Sio uko vizuri.
Utanitafuta.
Ah, basi poa, kazi njema.
Sawa. Ah. Yes.
Aha, vipi?
Safi.
Huyo mtu wako ameshakuja na mzigo wetu au hadithi ndo zile zile za kusaidiwa?
Yaani mimi nimruhusu aingie hapa ofisini bila mzigo?
Eh.
Rafiki mimi ajira yangu siipendi. Unacheza na huu sawa ni?
Ah. Wewe unajua kawaida yangu. Huo mzigo ufungua mwenyewe na hesabu mwenyewe. Kama kuna bomu likurupukia humo mkononi mwako.
Haya bwana. Sababu mwenyewe. Asante sana boss.
Maana mama anakusumbua huko kijijini. Naomba nishuke tu hapo chini nikaitume.
Sawa, nenda.
Asante.
Bye. Mungu wangu. Mheshimiwa, mimi sasa imefika wakati niombe msaada kwenu juu ya hili jambo. Nisaidieni jamani kwa hili. Naomba msaada wenu, niko chini ya miguu yenu. Mimi sasa na mwaka wa pili tu katika ajira hii jamani. Naomba mnisaidie.
Sasa kuwa mwaka wa pili katika ajira hii ndio sababu ya kuomba rushwa?
Hapana, hapana. Mheshimiwa, mimi nilikuwa sijachukua tahadhari juu ya nyinyi watu wa kupambana na rushwa kuingia katika ofisi hii.
Muda mrefu hukujihadhari na sisi taasisi ya kuzuia rushwa. Eh? Ina maana hata kuwa na hofu ya Mungu ulikuwa huna. Chukua pochi lako hilo, weka mfukoni.
Mheshimiwa, naomba basi chukua na hizi basi.
Ina maana unataka kunipa rushwa hapa hapa? Pumbavu wewe, weka zako mfukoni.
Wewe staff. Kwa nini hawa watu kumaliza nao huko? Yaani unawaleta mpaka huko ofisini, kwa nini usimaliza nao huko?